Dakika 90 zimetamatika ndani ya Lupaso Benjamin Mkapa African Football League kwa mara nyingine tena, mechi nyingine ikipigwa leo ni kunguru weusi kutoka kule Lubumbashi, Esperance Sportive de TP Englebert Mazembe dhidi ya Esperance Sportive de Tunis, na dakika 90 imetamatika ni TP Englebert Mazembe wanakuwa na ushindi wa goli 1-0. Mbele yako ni kwa mashabiki wa Simba, nataka kuzungumza pengine mechi ametazamaje na nataka kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo. Mzee kwema?
Kwema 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 kwema, ndugu mwandishi.
Bana, leo mashabiki wa TP Englebert Mazembe wamefurahi kwa kile ambacho mashabiki wa Tanzania wamekifanya, kwa maana wameungana Simba na Yanga kuja kuwapa support. Pengine sasa mchezo umemalizika dakika 90, TP Englebert Mazembe anaondoka na ushindi wa goli 1-0. Pengine mchezo wakati unaanza mpaka unamalizika ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwa majina na Ibra Simba Tanzania. Sisi wana football naamini kwamba TP Mazembe hawajakosea kuleta mchezo kwenye Benjamin Mkapa kwenye Lidimba, kwa sababu wamechagua nchi ambayo wananchi au wakazi wa Tanzania ni watu ambao wanapenda football. Hawajakosea, ndio maana leo unaona uwanja ulikuwa karibia kujaa. Manake ni kiasi kikubwa wapenzi wa Tanzania wanapenda nini?
Mpira.
Mpira. Kwa kiasi kikubwa tunasema hili jambo limeenda vizuri na wamepata sapoti kubwa ambayo hata mimi sijategemea kwamba wangeipata. Ila kwa sababu watu wa football ni wengi wamekuja kuujaza uwanja na pia wamewashangilia kwa kiasi kikubwa. Esperance ni timu kubwa sana, ni team giant katika bara la Afrika, hakuna alotambua. Pamoja na hivyo, Mazembe pia naona wamejiorganize vizuri kwa kiasi chake, tofauti na Mazembe ile ya msimu uliopita. Kidogo naona kuna sura ambazo nimeziona mpya zinafanya kazi, akiwepo jezi namba 2, akiwemo jezi namba 7 Kizumbi, kina Semanga Soze. Ni wachezaji ambao ni player wazuri na wanafanya kazi vizuri. Cha kuzidi kuzungumza ni kwamba wao wenyewe pia wamekosa umakini wa kutomaliza mchezo hapa hapa Dar es Salaam, kwa sababu kulikuwa kuna attempt kibao za kupata magoli na hisi bahati haikuwa kwao. Walijaribu kupush, lakini naamini Esperance lao walikuwa wanapotea si chini ya goli 3 mpaka 4, ila tu ule umaliziaji ulikuwa kidogo una shida. Na narudi pale pale kuzungumza kwamba michuano mikubwa hii ya African Football League inahitaji uwe na maplayer ambao ukitengeneza makosa kosa moja basi ulitumie. Ukitengeneza nafasi mbili tatu uzitumie, kwa sababu huna uhakika unakwenda kwamba unaenda kukutana na harakati gani, kwa sababu sasa hivi wakitoka wanaenda Tunisia. Wanaonekana Esperance wakiwapo kwenye uwanja wao ni watu wagumu sana kufungika. Kwa hiyo sio mbaya, wana kitu cha kwenda kuanzia na kulinda, na naamini approach yao itaenda kuzuia zaidi. Yes.
Sawa, Esperance de Tunis pengine imeonekana kama walikuwa hawana combination. Pengine sasa ni sehemu gani ambayo unaona kweli walizidiwa mpaka wanaruhusu dakika 90 zinatamatika wanaruhusu kufunga goli moja?
Nikiangalia vizuri Esperance katika, unajua kwanza safu ya ulinzi, naona center back wao karibia wawili edge imeenda, speed walikuwa hawana. Pia wakawa wamewekewa mtu ambaye ana speed. Kizumbi ni mchezaji ambaye ana speed sana. Ndio maana kuna wakati mwingine mchezaji yoyote TP Mazembe akichukua mpira akitaka kuosha, anaangalia kwanza upande ambao kaka Kizumbi ni mtu ambaye wanamtumia sana kwenye kushambulia. Hata ukiangalia attempt ya goli ilikotoka amechangia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi nikiangalia viungo wa katikati pia walikuwa wanachelewa kurudi kusaidia center back. Ndio maana kuna wakati mwingine wanakaribisha nini mashambulizi ambao walikuwa ndio eneo ambao wamezidiwa. Lakini ukiangalia pia na wao wenyewe kwenye upande wa center forward wao wamefanya kazi vizuri, ndio maana kuna wakati mwingine goli imefungwa VAR imekataa, ndio teknolojia.
Na ni goli halali kabisa kweli, ile ni offside.
Kwa sababu pia nimekaa engo ya VIPB, nikiangalia ile engo imenichanganya kidogo, lakini kwa sababu VAR pia ina uamuzi sahihi, kwa wakati mwingine pia kulikuwa kuna referee, naamini pia wamewasaidia kuangalia na wamehukumu kwamba ni offside, tubaki hapo hapo kwamba ni offside, kwa sababu pia ukija kuangalia VAR pia inalalamikiwa na watu wengi sana. Ina uzuri na pia ina madhaifu yake, akiwemo pia Liverpool. Mimi ni shabiki wa Manchester United, lakini Liverpool kuna baadhi ya pointi ambazo kanyimwa kupitia VAR. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo ni nzuri, lakini pia kwa ambao wanajitambua wanaona kwamba ni teknolojia ambayo inaumiza kwa wakati mwingine. Kwa pia wameshindwa tu kufunga mabao wenyewe, kwa sababu ukiangalia wametengeneza nafasi. Kuna wakati mwingine Mazembe pia, kuna wakati tunaona kwamba Mazembe imezidiwa kwa njia moja au nyingine, hawajawa active tu kwenye kutumia nafasi. Ila naamini Esperance walikuwa ni weupe sana. Yaani mimi ningepewa hawa sasa hivi nazungumza nishamaliza mchezo hapa hapa da.
Yaani yenyewe mngepewa hawa.
Esperance weupe.
Weupe.
Mimi kwenye draw wakati inachezeshwa hii draw, unajua kwenye Zilikuwepo National Ahli kakaa juu pale, Wydad Casablanca kashika nafasi ya pili, akawa anafuatia Esperance mwenyewe, alafu akaja anafuatia Mamelodi Sundowns. Ukiangalia hizi timu nne nilizokutajia kwenye ukanda wa Afrika ndo giant, ndo wanaongoza hata kwenye poti za CAF na kama sijakosea. Kwa hiyo kwa uzani ambao nilikuwa nauona Esperance, nilikuwa namuona kwamba ni mtu ambaye ningepewa mimi ningekuwa naruka naye vizuri. Japokuwa sifa ya timu kubwa hachagui mpinzani. Simba ni timu kubwa, hatujachagua mpinzani, ndio maana kaja Al Ahly, tumeonyeshana ubavu 2-2, tunaenda kujipanga kwa ajili ya kwenda kuwawashia moto pale pale kwao. Naamini kwamba tunafuzu.
Tarehe 24.
Yes, kesho kutwa Jumanne. Naamini kabisa tunarudi na ushindi na dunia tutaishangaza kwa mara ya kwanza. National Ahly bingwa mara 11 wa Champions League na ndo one of the best club nice bara Afrika. Naamini tunaenda kumshangaza kwa kiasi kikubwa sana sana. Waamini kama Simba wakaenda na approach ya kwenda kujizuia na kufanya counter attack, naamini tunawafunga National Ahly. Ni weupe na ni mpira na inawezekana. Kwa hiyo mimi nitakuwa binadamu wa mwisho kuamini Simba hawezi kuvuka hatua hii.
Pengine tukimalizia sasa mchezo wenu tarehe 24, pengine mechi iliyomalizika hapa ilikuwa watu wanalalamika winga zilikuwa hazifanyi kazi vizuri, lakini pia tutegemee sasa pengine kocha atamwamini amwamini kweli David Kameta Duchu, kwa sababu ni moja kati ya mabeki ambao wanakuwa na wakati mzuri kutokea kopo Simba akaja akapelekwa kwa mkopo. Pengine unaona kweli mwalimu Robertinho ni wakati sasa kumwamini David Kameta Duchu?
Simba imesajili player zaidi ya 28. Na naamini kwamba kwa wachezaji wote ambao wamesajiliwa Simba ni wachezaji bora sana. Ila tu kwa mpira hauwezi kuingiza wachezaji wote wakacheza kwenye mechi moja. Ndio maana kuna substitute, kuna ambao watashindwa kabisa kuingia kwenye mchezo, watakaa bench. Kwenye kikosi cha Simba mi naamini kocha hakoseagi kwenye sabu, hakoseagi kwenye kupanga timu. Ila tu kuna vitu vidogo vidogo. Unajua National Ahly ni timu kubwa sana. Unapoenda kuuendea mchezo wa National Ahly lazima uende na akili yako iliyotimamu kwa kuamini timu utakayoipanga. Ukikosea utakuwa yani baada ya dakika 45 za kwanza wanaweza kawa wamemaliza mchezo, second half wakawa wanakuja tu kupozesha mchezo na kumaliza game. Lakini naamini Simba imeenda na magolikipa watatu. Mimi golikipa yote atakayepangwa itakuwa fresh. Sisi kwa wakati huu tusikimbilie sana kufanya unajua unavyomtoa Duchu ukimuingiza ndani, ukija kumuingiza labda Shomari Kapombe au kamwacha Shomari Kapombe, kuna wakati mwingine watu wanalalamikaga bila sababu yoyote. Kwa hiyo mimi naona kama wakimpanga Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Henock Inonga na Sheikh Fondoh Malone. Mbona mnapiga makelele babu? Hebu subiri kwanza. Kama ukinipangia Sheikh Maron pamoja na Inonga, Abi6 pale akae kama kawaida Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté. Winga ya kwanza akikaa Clatous Chama, winga nyingine ukija kunipangia kwa wale kuna wachezaji karibia watatu kwenye hizi nafasi za winga. Ila naamini Kibu Denis pia anaweza akacheza kwenye hiyo game, inamuhusu kabisa. Namba 9 pale akae Moses nani kati ya Baleke au Moses Phiri, kwa sababu ukimwangalia Baleke ni mtu ambaye pia kaja kuichangamsha mpira, hata goli la kusawazisha limetoka kwenye kichwa chake. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni muhimu. Alafu namba 10 ukinipangia Saido, mimi naona kwamba ni wepesi sana wale. Tunaweza tukakomaa nao na tukavimbishana misuli tukawatoa kwenye mashindano. Na naamini itakuwa ni mara ya kwanza tunaishangaza Afrika. Yes.
Kuandika historia, mnarudi hapa.
Unajua Al Ahly na player wakubwa, yani ukija kuangalia bajeti za wachezaji wa Al Ahly, ukimwangalia mchezaji kama Aliou Dieng analipwa zaidi ya milioni 200 na kwa hela ya Kitanzania. Milioni 200 na kitu. Ukija kumwangalia mchezaji kama Mohamed El Shahat, ndio wachezaji ambao wanalipwa hela nyingi, kina Mohamed Kahalaba, kina Peace Tau, kina Al Malul, ni wachezaji ambao wanalipwa hela nyingi. Kwa hiyo ukienda kukutana nao pia matarajio yao ni makubwa na Misri kwamba timu yao haifungiki. Wao wanajiamini hivyo kwamba timu yao haifungiki. Lakini kwa kwenda kuwaambia kwamba mpira inawezekana, unaweza ukakutana na mchezaji kama Chama analipwa milioni 16 20, akaenda kushangaza umati wa Misri na kuwalaza kabisa mapema kwamba inawezekana na tukijiandaa vizuri tunawafunga, kwa sababu wanajivunia sasa hivi, wanakuambia tuna mchezaji kama Modeste, Antonio Modeste ajaja Dar es Salaam, mtaenda kumuonea kule. Sawa, ni mchezaji mzuri katokea Borussia Dortmund, hatuwezi kulikataa.
Kuna mchezaji mwingine kama Almalul ambaye hajasafiri na timu, ni fullback ambaye anachangia magoli kwa kiasi kikubwa, lakini akiwa anaenda Almalul kushambulia, Kibu Dennis ni wakati wa kupigiwa mipira na kwenda kumsalimia Mohamed El Shenawy. Kwa hiyo tunaamini kwamba El Shenawy pia wanaweza wakamtoa akili siku ya Jumanne. Naamini. Haya, poa poa.
Yes, bana, ni baadhi ya maoni ya mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa ndani ya dimba la Lupaso ambao walikuwa wakizungumza wakitoa maoni yao mara baada ya mechi kumalizika African Football League. TP Englebert Mazembe Kunguru Weusi kutoka Lubumbashi akiondoka na ushindi wa goli 1 dhidi ya Esperance Sportive de Tunis ambao hawajaondoka ama wameambulia Kapa. Waswahili wanasema hivyo. Kutoka hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, mimi sina kwa mara michezo wako leo hata ni Super Defender. Uzukuni ripota wa Mashi TV official mtu msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter napatikana hivyo. This is Mashi TV, the brand of the nyuma kamera alikuwa anakupa picha ngapo ni Edgar Edgar kule Instagram anapatikana kama hivyo.